Kuwa na msimamo. Hizi sio nyakati za kucheza cheza. Hizi ni nyakati za mtu kusimama, kuwa na msimamo katika imani. Ni nyakati za kujua kitu ulichokiamini, kumjua Yesu uliyemwamini na kusimama katika hiyo imani uliyoipokea na kuilinda hiyo imani uliyoipokea katika maisha yako, kulinda wokovu ambao Biblia inasema ya kwamba tumekabidhiwa mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Petro wa pili mlango wa 3 mstari wa 7 unakuta Biblia inasema hizi nyakati za hatari, kuna watu watakaoingia pia kwenye ni kama wanadhihaki, wanasema ameokoka, lakini maisha yao yanaonekana kwamba si watu waliookoka. Mimi sipendi sana ile jina la kuitwa walokole. Sisi si walokole. Unanisikia? Unanisikia? Wakristo waliitwa pale Antiokia kwa mara ya kwanza kwamba hawa ni Wakristo. Maana yake nini? Maisha yao walioishi, tembea yao, kusema kwao, kutenda kwao kulimfanania Yesu. Wakasema hawa ni Wakristo, hata wanavyoongea ni kama Kristo alivyokuwa anaongea, wanavyotenda ni kama Kristo alivyotenda. Sasa watu hawajui neno ili ulokole lilitoka wapi. Neno ulokole lilitokana na kikundi fulani afike kitokeaga Uganda, walikuwa wanajiita abalokoke. Sasa kikaja hapa kikawa na kundi fulani kwa hasa Waruteli ndio walio wajoin sana wale watu, na walikuwa wanafanyia ibada zao hapo kwenye shule ya msingi hapo, shule ya wasichana pale Uhuru. Sasa wakawa wanajiita ni abalokoke. Sasa wao hata wakikutana wanapigana mabega, tukutendeleza. Walikuwa wanaitwa jina lingine watendeleza. Sasa hili jina likaenda, basi wakati injili imeanza kunguruma hapa Tanzania, injili ya wokovu, watu wakawa wanasema wale walokole, sisi sio walokole, sisi tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hatuigizi, wale walikuwa wanaigiza. Sisi hatuigizi, sisi tuna kitu halisi. Tuna wokovu halisi. Kwa hiyo jielewe kwamba wewe si mlokole, wewe ni mtu uliyeokoka. Hilo ni jina la utani.